Tuko sawa? Tunaendelea fiti. Sasa nataka niwaletee seneta kutoka Trans Nzoia, rafiki yangu Chesang. Upewe kajacket.
Asante Salgaa oye! Hebu munisalimie kwa mkono Salgaa oye! Salgaa mko chonjo. Gavana wetu Susan Kihika, viongozi wote walio hapa na wadosi wetu Salgaa, hamjambo tena? Muko salama? Keng'alal kutit ama niongee lugha ya Kenya? Ile kila mtu anaelewa. Bas, mumesema Salgaa ni mwecheche ama ni mwejeje? Mwecheche ama mwejeje? Mwejeje. Mwejeje. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Alan Kiprotich Chesang, seneta kutoka kule Trans Nzoia, seneta ambaye alichaguliwa na kura mingi sana, na mimi niko na akili, na ndio maana mnaona leo nimekanyaga hapa Salgaa kwa heshima ya mama wenyu Susan Kihika, kwa heshima ya Sam Mburu na kwa heshima ya kijana wenyu Duale, kwa sababu mimi niko na adui wawili peke yake. Adui yangu ni mbili, niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Adui yangu moja ni ule mtu hapendi maendeleo. Si mnawajua? Kama huyo Gachagua, kama ule mtu yangu ya Trans Nzoia anatembea, wale watu wa mdomo mingi. Adui yangu ya pili, niwaambie nisiwaambie? Adui yangu ni umaskini. Ni nini? Na ndio maana leo tuko hapa kwa sababu mambo ya empowerment, mambo ya kuchangia vijana na wamama wetu ili tutoe umaskini katika Kenya yetu. Mimi nashukuru Susan Kihika kwa sababu leo vile nimeingia tu hivi amenipeleka kwa shule ambaye anajenga hapa. Hii ni mambo hatuoni kule kwetu. Leo vile tumekanyaga hapa amenipeleka kwa level 4 hospital ambaye anajenga, anasema kufikia mwisho wa mwaka, kabla mwisho wa mwaka ifike atakuwa amefungua. Sisi kule kwetu, niwaeleze, sisi kule kwetu badala ya kuongeza mahospitali wanafunga. Hapa nimeona wanaongeza nini? Mahospitali. Wapi makofi ya Susan Kihika tafadhali? Mama na nini? Mama na nini? Mimi nashukuru sana nyinyi raia ambaye mko hapa. Nyinyi ndio wadosi, mnajua hivyo? Nyinyi ndio nini? Nyinyi ndio mnaandika na nyinyi ndio mnavuta. Tunaelewana? Kwa hivyo tuangalie viongozi wa maendeleo. Tuangalie viongozi ambaye wanafanya maendeleo na hawapigi kelele mingi. Wale viongozi wa kelele mingi. Hata mimi leo nimetoka kule Taki. Kule Taki niwaambie kitu, mafuta imepanda kabisa. Hii ni shida ambaye iko nchi mzima. Lakini wale wajinga ambaye wanatumia kila kitu kupiga serikali. Hii ni shida ambaye dunia mzima imepata. Viongozi kama wale kina Gachagua, kama kina Ndindi Nyoro, kama kina John Methu, kama ule natembea huko kwetu, wanangojea kitu kidogo ili wapige serikali. Viongozi kama wao hata wakinyimwa maneno asubuhi wanasema ni serikali imefanya mabibi yao wamefunga duka.
So hawa viongozi wakwende wasikwende, na huo wanakuja hapa, wanaongea matusi mingi, lakini hakuna maendeleo, si ni kweli? Mimi nataka niwaambie next time wakitembea Kenya hii, wakikuja Nakuru hapa, waongeze matusi yao na maendeleo, si matusi peke yake na kuenda. Kwa hivyo vile Kiboreka amesema, hao viongozi wawachane na wamama, wawachane na nini? Musipige wamama kwa matusi, vile sisi tunaheshimu wamama. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi nimesoma kitu Nakuru na ninarudi kule huko Trans Nzoia kuambia Natembeya afanye kazi kama huyu Susan Kihika. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
You are the best. Asante, asante. Tupigie Senator makofi. Sasa sikizeni, munisikize dakika kidogo sana, sawa? So that niongee yangu kidogo, niwaitie yule chief guest. Si mnamjua? Yule engineer, yule mkarabati akuje ili watu walete pesa, si ndio? Sasa kwa hivyo mnisikie dakika mbili tu, sawa? Sasa si hospitali mumeiona pale? Na nimewa promise before November hiyo hospitali itakuwa imeisha. Nitafanya equipping na nitakuja tufungue. Mama ako kazini hayuko? Haya, sasa maneno ingine ni ya basari. Basari zilichelewa kwa sababu kama counties tulipelekwa kotini. Lakini sasa zimetoka, saa hizi ni macheck zinaandikwa. Mtaniona hapa katika kila ward nikileta basari. Hiyo iko sawa in the next one week. Sawa sawa. Uji ya watoto inaendelea, maji inaendelea, barabara imarisha inaendelea. Sasa nisikizeni, nisikizeni tu kidogo. Sikizeni kidogo. Mheshimiwa William Ruto, mnajua mtu anaitwa William Ruto? Mnamjua? Hii barabara hapa yenye imetusumbua miaka miaka kuja miaka nenda inaitwaje? Rironi Mau Summit. Ishaanza na by next year hii barabara itakuwa imemalizika. Haya, hapa Salgaa tunaletewa ile ESP market na Mheshimiwa William Ruto. Ile affordable housing tuko nazo pale kwa polisi pale Ngata na tuko nazo pia pale Soilo. Mheshimiwa William Ruto si amesikika hapa? Na hiyo ngojeni kidogo, wewe boss, wacha kusumbua watu, ngojeni. Na hiyo ni hapa Rongai. Hiyo iko the same every constituency katika Nakuru County. Sawa sawa. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto tunamshikilia for two term ama iko aje? Nione two term ya William Ruto. Ili Sudi akirudi Nairobi amwambie Nakuru na Salgaa ni tu ni tu. Wacheni kusumbua watu, wacheni ili niweze kuongea, sawa? Haya, sasa sikizeni. Sasa leo mumeona Mheshimiwa Gikaria. Mumeona Gikaria, hamjamuona? Gikaria ndio tunasema sasa ili tuwe na senator anajielewa. Sawa? Ili tuwe na senator anajielewa. Senator tumpatie nani? Gikaria. Nione fresh term ya Gikaria. Nyinyi, hebu sikizeni, mnajua kuna mama tulipatia ile kazi ya Senate. Na yule mama mwenye alikuwa anajiita kwa TV Mama Pima, si mnamjua? Yule wa nini? Si mnamjua huyo? Sasa huyo mama, mimi nikizunguka hapa napea watoto uji. Huyo mama anapea vijana pombe. Sasa ni nani? Si akwende? Akwende kabisa. Kazi ni fitina akiwa huko bunge, badala asaidie Nakuru kupata more resources, ni fitina na uongo na ushenzi mingi. Kwa hivyo akwende asikwende? Huyu mwingine anaitwa Wamunyoro, kwenye yule rafiki yetu ametoka Nyeri. Si mnamjua huyo Gachagua? Kazi ya Gachagua akikanyangisha hiyo miguu yake Nakuru, kazi ni kunitusi kila siku. Lakini mbona mnawacha ananitusi? Akwende kabisa, si ndio? Raundi hii mtamuachilia nitusi na atusi Ruto. Akikuja hapa kazi ni kusema tu Kasongo must go, kusema one term, hana agenda, hana plan, hana any ideas, si ndio?
Kwa hivyo akikuja hapa tumwambie, atuambie ile atatufanyia akiwa kwa viti, sio matusi na propaganda, si ndio? Na nikimalizia, pia mumesikia wenzangu pia wamesema, kwa sababu ile ajenda wako nayo mingi saa hizi ni ile ya mafuta, kusema mafuta imepanda, si ndio? Dunia mzima kutoka Amerika kwenda huko Britain, UK huko kwenda huko Dubai, kwenda kila mahali, mafuta bei imepanda, sawa sawa. In fact, Mheshimiwa William Ruto amesaidia Wakenya kwa sababu ameshukisha ile VAT ya mafuta kutoka 16% ameileta 8% ili aweze kusaidia bei isipande juu sana. Kwa hivyo anafaa kushikiliwa ama inafaa kuleta tu propaganda? Lakini hawa watu, hii timu ya Gachagua wamekuwa what we call scavengers. Mnaona those birds, zile mandege kubwa zinagojea tu kaka huko ng'ombe imekufa ili waende wakufe wakule na nini, si ndio hiyo vultures? So wakisikia kaissue kidogo hawana akili, wanasukuma hiyo issue tu wanakimbia nayo. Hajui mafuta imepanda dunia mzima. Kwa hivyo watu waachishe ujinga, alete agenda. Mnataka kazi ama matusi? Na Mheshimiwa Ruto si anafanya kazi? Kwa hivyo sisi hatuna kazi ya Mheshimiwa Gachagua, sawa? Kwa hivyo nyinyi leo si tumekuja maneno ya empowerment, na vijana wetu hapa watatoka wakiwa sawa, wamama wetu watatoka wakiwa no, itakuwa mtapewa, alafu kesho sasa mtapanga, si ndio? Kwa hivyo sasa wacha nimuite Engineer Sudi akuje aongee.